Kwa wanyama kuna mdhibiti yupo. Kwa hiyo hata kwa wanadamu tunajua kuna hii Tanzania Medicines and Medical Devices Authority, TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Ilipokuja hii chanjo na wenyewe walipewa task ya kuiangalia ili kujiridhisha kwamba pengine kuna kitu ambacho kinaweza kuwa sio cha kawaida kitawadhuru wananchi. Lakini pia tukumbuke kwamba serikali kama serikali ina taasisi zake nyingi tu na zingine zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchukua hiyo chanjo na kuingiza kwenye mashine za kisasa na kuangalia hiyo profile yake ya kimolecular. Hiyo nalo bila shaka lilifanyika na kujiridhisha kwamba hii kitu iko salama. Kwa hiyo swala la kusema kwamba aidha inaathiri mfumo wa uzazi especially kwa kina mama si kweli, na labda inaleta shida kwenye mzunguko wa hedhi. Hiyo sasa siwezi kuisemea kwa sababu kwanza chanjo yenyewe imeanza kutolewa juzi, lakini hata huko ambako imeanza kutoa siku nyingi hizo taarifa haziko kisayansi. Hilo moja. Lakini wewe ni mdada, unajua mnaongea kina dada, mnabadilishana mawazo. Ukweli ni kwamba kuna fakta nyingi, kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikaathiri mzunguko wa hedhi. Hata hali ya hewa tu peke yake huwa inaathiri kwa baadhi ya kina mama, si ndio? Kuna mmoja ukimchukua hapo ukimpeleka sehemu ya baridi kama Makete, unaweza ukashangaa mwezi mwingine hali inabadilika. Mbona nilikuwa napata hedhi zangu tarehe fulani na tarehe fulani, saa hizi zimewahi. Kwa hiyo kuna fakta nyingi sana ambazo wataalamu wa hayo mambo wa eneo hilo wanaweza wakazizungumza. Lakini tu itoshe kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikapelekea mzunguko wa hedhi wa mtu ukabadilika. Hiyo linajulikana. Lakini naomba kabisa watu wasihusishe hiyo kitu na chanjo. Chanjo ni kitu ambacho huwa kinatengenezwa kwa lengo maalum na kwa kuzingatia, kwa kutarget au kwa kuangalia ugonjwa maalum. Kwa mfano hii inaangalia kirusi cha corona cha uviko 19. Protini zitakazozalishwa na mwili wako zitakuwa za uviko kwa ajili ya kumdhibiti huyu kirusi wa uviko 19. Nadhani ieleweke hivyo. Na hakuna serikali duniani ambayo itaruhusu afua kubwa ambayo inataka kusambazwa kwa kiwango kikubwa kama hii iingie nchini huku ikiwa na madhara. Hapana.
Lakini pia dokta, tumeshuhudia kwamba watoto wadogo hawachanjwi, lakini wakina mama wanaonyonyesha wanachanja. Je, chanjo hii haiwezi kuwa na madhara kwa mtoto labda?
Okay. Kuhusu kwanza watoto kuchanjwa, na kwa nini pengine niseme tu kwa nini chanjo inatolewa kwa watu wenye umri wa miaka 18 kwenda juu, watu wazima kwa maana nyingine. Ugonjwa huu ulipoingia nchini au tangu ibuke mwishoni mwa mwaka juzi 2020, ulionekana kushambulia watu wenye umri mkubwa, wazee, lakini watu wenye umri wa kati ambao wana maradhi mengine, maradhi sugu kama sukari, shinikizo la damu na kadhalika. Kwa hiyo sasa na watoto, vijana na watoto ulikuwa hauwashambulii, na hata kama vijana walipata, makali ya ugonjwa hayakuwa makubwa sana. Sasa ukiangalia idadi ya wagonjwa wenye umri wa miaka 50 kwenda juu, hata leo ukiangalia ni kubwa mno. Hata wale ambao pengine tunawapoteza kwenye mapambano, wengi wao wana umri huo. Akiwa ana umri wa chini, basi atakuwa na maradhi mengine ambayo yamepelekea sasa ugonjwa kuwepo. Sasa unapokuja na afua ambayo kwanza imetengenezwa kwa mfumo wa dharura na inaingizwa kwa dharura ili kuja kupambana na adui aliyopo wakati huu. Kwa vyovyote vile lazima uangalie huyu adui anawashambulia kundi gani la watu wako. Sasa hilo ndio linakuwa kundi la kwanza. Lakini pia sasa unaangalia na watu ambao watakusaidia kuimarisha mapambano dhidi ya adui.
Hilo nalo kundi lazima uliangalie. Sasa hawa ambao ugonjwa hauwapigi sana au pengine hata hawapigi kabisa, hata ukiwapiga hawaonyeshi dalili zozote, hao unaweza ukaja ukawapa hiyo, wakapata afua hiyo baadaye. Kwa hiyo watoto au na vijana wengi wameenguliwa chini ya miaka 18, watu umri wa chini ya miaka 18. Kubwa ni hilo kwamba wao hawako sana kwenye kundi hatarishi ambalo linaweza likapata na kupoteza maisha au kuumizwa kiafya na ukaishi na mapungufu. Hiyo ndio la msingi. Kuhusu kina mama, umesema kina mama, ya nadhani mwongozo umeruhusu. Hiyo haina shida kwa sababu sidhani kama ina shida kwa sababu wewe mama anachanjwa, anazalisha kinga na kinga zimezalishwa na mwili wake. Na pia jambo lingine la msingi sana, ilikuja kuthibitika kwamba maziwa ya mama alikuwa pamoja mama anaweza akawa na maambukizi, ilikuja kuonekana kwamba wale virusi hawako kwenye maziwa, na ndio maana wagonjwa kina mama walikuwa wananyonyesha wakipata ugonjwa wanashauriwa namna ya kumnyonyesha mtoto, kwa sababu mtoto lazima apate maziwa. Kwa hiyo kwanza tukianzia hapo kwenye kunyonyesha kwamba maziwa yalikuwa salama bado, japokuwa mama ana maradhi, hiyo kwanza inatoa nafasi kwamba iko salama. Lakini pia bado haijathibitika wazi au kuonesha mahali popote kisayansi kwamba pengine kinga anazozalisha mama anayonyesha zinaweza zikawa na athari kwa mtoto. Na inawezekana huko mbeleni sayansi inavyoendelea kufanyika na uchunguzi unavyoendelea kufanyika itakuja kuonekana pengine zikawa na msaada. Kwa hiyo haina athari mpaka muda huu, haina athari kwa mtoto. Kwa ndio maana hata kwenye mwongozo wa serikali kuhusu chanjo ya uviko 19, mwongozo kina mama wanaonyonyesha wameruhusiwa kuchanjwa, hao wajawazito wameambiwa wasubiri kwanza.
Kumekuwa kuna kundi lililopewa kipaumbele ambao ni watu wenye magonjwa sugu ikiwemo kisukari, magonjwa ya moyo. Je, mgonjwa anaruhusiwa kuchanja akiwa kwenye hatua gani? Ikitokea yuko hospitali amelazwa, anaruhusiwa kuchanja?
Sasa akiwa amelazwa, maana yake huyu mgonjwa yuko kwenye huduma. Yuko kwenye huduma, anapokea huduma ya uangalizi. Kwa sababu kulazwa ni kwamba maradhi yako yako kwenye level ambayo hatuwezi kukuruhusu tukutibu ukiwa nyumbani. Lazima tukutibu chini ya nini? Ya uangalizi wodini wa karibu. Maana kulazwa sio kwamba yani pia unahitaji kuangalia kwa karibu, ili ikifika level mwili wako ukiitikia matibabu vizuri, tunasema iliyobaki sasa unaweza ukaendelea kunywa dawa ukiwa wapi? Nyumbani. Sasa mgonjwa wa level hiyo, nadhani kwanza daktari wake anayemtibu atamshauri kama ni inafaa kwa yeye kupata chanjo, lakini nadhani jambo la msingi sana inashauriwa mgonjwa apate nafuu, apone, tena akapate chanjo, kwa sababu chanjo si zipo. Chanjo zipo. Sababu mtu ukiwa chini ya uangalizi inategemea unaangaliwa kwa sababu zipi. Na ikumbukwe kwamba watu wenye maradhi sugu ya kisukari, shinikizo la damu au magonjwa ya mfumo wa moyo, kansa na kadhalika, wengi wao kinga zao huwa ziko chini, zinashuka. Sasa kama kinga huwa zina shake kidogo, zinashuka, anapokuwa amelazwa pia pale napo manake anaumwa sasa. Ugonjwa umeleta shida, mwili umekuwa dhaifu, ndio maana amelazwa ili atibiwe. Lakini anapopata matibabu, akipata nguvu na ugonjwa ule ukatulia, japokuwa kwamba ni ugonjwa sugu, anaendelea kumanage kila siku, basi pale daktari atamshauri namna vema au ni wakati gani akapata chanjo. Kwa hiyo nadhani nitoe tu wito kwamba ni vizuri sana, pamoja na kutoa hiyo kipaumbele, bado kwa wale ambao wako mahospitali wanapata huduma wasisite kuwauliza watu wa huduma, madaktari, ili wawashauri nini cha kufanya.
Lakini pia matumizi ya tiba asili, naweza kuchoma hii chanjo wakati natumia dawa yangu ya kitu kingine?
Yeah, unachanja kwa sababu mfumo wa tiba asili au dawa unaofanya kazi na chanjo ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Unapokunywa dawa, iwe ni tiba asili au unakunywa dawa ya kisasa, ili unainywa ikishaingia kwenye mfumo wako, ikishaingia mwilini, inaenda kupambana na adui moja kwa moja. Inaenda kupambana na adui moja kwa moja kupitia mfumo ambao dawa inafanya kazi. Lakini ikishakuja kwenye chanjo, chanjo yenyewe unapopokea chanjo, ukichomwa hapo, nimechomwa kwa mfano muda huu, pap, chanjo ikiingia mwilini haiendi kupambana na adui wakati huo. Yenyewe inaenda kuambia mwili nini cha kufanya ili mwili uzalishe kinga. Hiyo kinga ndio baadaye ijepambana nani? Na adui. Na ndio maana hata watu wenye maambukizi ya uviko 19 wanashauriwa wapone. Wakishapona wakae angalau nadhani siku 30, 28 mpaka 30, kitu kama hicho, kabla ya kupata nini? Chanjo. Of course huo ushauri unazingatia mambo mengi, sababu ukipona maana yake ni kwamba mara zote wewe ukishambuliwa na pathogen au mdudu yoyote, hiyo ni kirusi au bakteria, mwili wako unazalisha kinga za kupambana na huyo adui wakati huo. Kwa hiyo kwa sababu umeshambuliwa, obviously utakuwa na antibodies mengi sana, makinga mengi umeyazalisha. Kwa hiyo angalau kutakuwa na kamda na pia mwili wako utaendelea kupata nguvu kabla ya kupata kinga. Kwa hiyo kifupi ni hicho, haziingiliani dawa iwe ni tiba asili na haziingiliani. Lakini kikubwa tu ni kwamba ni vizuri kuomba ushauri. Ni vizuri kuomba ushauri. Kupata ushauri kwa wataalamu.